Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Siku nyingine tena hapa hapa tumekutana kwa ajili ya kupeana updates ambazo zimetokea kwenye industry ya Bongo Flava Tanzania, hasa upande wa celebrities. Na leo bwana, nina story kutoka kwa msanii wa Bongo Flava nchini Tanzania anaitwa Gigy Money pamoja na mtangazaji wa Clouds Media. Kwa hivi sasa anafahamika kwa jina la Mo J, ambaye hapa katikati ulitokea msuguano mzito kutukanana kwingi mpaka ikafika hatua ya kupelekana kituo cha polisi, lakini hivi sasa kuna habari njema. Sasa kabla sijakujuza ni kipi ambacho nataka kukwambia kuhusiana na wawili hawa, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini, na kwako litasomeka subscribed, halafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Na usiache pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwezesha kwa kwanza kupata taarifa pindi tu ambapo Umela Media tunakuwa tumeziweka. Sasa wikendi iliyopita kulitokea mvutano mzito sana kati ya Mo J pamoja na Gigy Money, ambapo sakata lilikuwa ni kwamba Gigy Money alivyoona mke wa Mo J kwa hivi sasa ameeleza baadhi ya mambo kuhusiana na namna ambavyo anachukia Gigy Money kumzungumzia mume wake kwenye vyombo vya habari, anamzungumzia vibaya, anamtukana, unaona, akawa amechukia sana, akawa ameonyesha kutoridhishwa na kumwomba Gigy Money kuacha swala hilo mara moja. Gigy Money na yeye alivyoona mke wa Mo J amekuja kuzungumza hilo swala, na yeye akawa amekasirika vile vile, ikizingatiwa kwamba Mo J na Gigy Money hapo awali walikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na walifanikiwa kupata mtoto mmoja. Kwa hiyo Gigy Money akaona kama mke wa Mo J anajaribu kuingilia mambo ambayo hayamhusu, mambo ambayo yeye amekuwa akizungumza kwenye mitandao ya kijamii au kwenye vyombo vya habari, anaamini ni ukweli, alafu kama kuna mtu mwingine akawa anaingilia. Kwa hiyo akawa amerusha matusi mazito pamoja na kauli nzito kwenda kwa mke wa Mo J pamoja na Mo J mwenyewe. Kilichotokea ni Mo J kuamua kuchukua uamuzi wa kumpeleka Gigy Money kituo cha polisi, na baadaye ikatoka taarifa kwamba hawa wawili bana wamemaliza tofauti zao. Na katika siku ya Malkia wa Nguvu basi Gigy Money pamoja na Mo J wote walienda kwenye tukio moja, japokuwa ni kwa mialiko tofauti tofauti, yani kila mtu alialikwa kivyake, lakini wote walikuwa wanaenda kwenye tukio moja. Mara baada ya kukamilika kwa ishia hapo ya Malkia wa Nguvu, ikatoka taarifa Mo J bana kwenye ukurasa wa Instagram akameandika ujumbe unaonesha kwamba amesamehewa, lakini Gigy Money naye pia akameandika ujumbe ambao unaonesha kwamba kwa hivi sasa amekwisha kumsamehe Mo J na amekubali kwamba maisha hivi sasa inabidi yaendelee, ikizingatiwa ndiyo baba wa watoto wake. Kwa hiyo hata akifanya kitu gani bado haiwezi kubadilisha hiyo nafasi ya Mo J kuwa baba wa mtoto wake. Kwa hiyo kwenye ukurasa wa Instagram amesema kwamba Gigy Money amethibitisha wazi kabisa kwamba hivi sasa ameshamsamehe Mo J na anataka maisha yaendelee na amani tawale baina yao. Amekwisha kutambua kwamba ni kweli Mo J alikosea, na inawezekana yeye mwenyewe labda akawa hajui, lakini ukweli ni kwamba yeye anaona kwamba alikosea na hivi sasa anaona kwamba bora maisha yaendelee. So anasema kwamba kinachotakiwa kwa hivi sasa ni wawili wote hawa kuweza kuungana kwa pamoja kumlea mtoto wao na sio kuendeleza tofauti ambazo haziwezi kuwasaidia katika maisha ya kwao. Gigy Money ameandika akisema kwamba habari zenu, naomba niandike kama Mama Myra, nami niseme hivi sasa Maulid ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe, kwani sio Mungu na sihitaji mtu yeyote anione mjinga. Sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Nashukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitomwongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi, no. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha. Kila mmoja anatafuta ba mtoto wangu. Kila mmoja anatafuta ba mtoto wangu ni kijana mdogo na ninampenda sana, yani sana kama navyompenda mwanangu tu, ila asamehewe. Anaomba sisi wanawake tuna hukumu mbaya sana. Nimeona watu wanakomenti kwenye peji ya mwanangu majina ya kikatili. Jamani, Myra anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha kiteknolojia, anaona.
Anawaomba tumsamehe wote, kwani ni kijana mdogo. Naamini hili ni funzo kubwa kwake na kwa wengine, na ukiangalia hata ni mhukumu vipi, bado atabaki kuwa baba Myra. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu. Namuonea huruma sana pia. Naomba kwa faida ya mwanangu kesho na kesho kutwa, jamani. Inatosha sasa. Maurad sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma na hawa watoto, wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu hawezi kumchukia mzazi mwenzie. Mom Myra anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Na kibaya zaidi, anasema kwamba ana kibaya zaidi, mwanangu ananisumbua sana, anampenda sana babake. Mo, umeoa na pia anachukua nafasi kumsamehe mkeo, na ye akihisi nimekosea mahala anisamehe. Huu mwezi ni wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena. Sio kwangu tu, kwenye familia zote zinazolea watoto mbalimbali tunaweza kulea watoto bila vita. Hiyo hapo ni kauli ya Gigy Money, kauli ambayo imejaa maneno ya kishujaa sana, kauli ambayo imejaa ubinadamu mwingi na kauli ambayo imejaa kujali. Inaonyesha namna gani ambavyo Gigy Money ameamua kufungua moyo na kuacha maisha yaendelee. Binafsi au ni mtizamo gani kwenye sakata hili hapa la Mo J pamoja na Gigy Money? Unaweza ukanipa maoni yako hapo chini na mimi nitausoma ujumbe wako, halafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Usiache pia kushare hii post ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, na ikiwezekana bonyeza neno subscribe ili wa kwanza pia kupata taarifa nyingine ambazo zitakuwa tumeziweka.